Sasa babu, unajua baba, tumetembea sana.
Una hema.
Tumetembea sana, unanzurulisha. Unajua babu, wewe umekula chumvi nyingi sana.
Yaani sana mjukuu wangu sana.
Yaani wewe kama miogo umeila sana.
Yaani kama ngedere ama kama nyani.
Sasa mimi mjukuu wako siku hizi nakula chips. Kutembea pale hadi hapa sasa hivi na hema juu juu. Ila tuache masiala babu.
Ila na chips mbaya mjukuu wangu, utakuja kuvimba makalio. Ila bebe na vijana mkila chips vijana na makalio. Wana makalio. Utavimba makalio babu.
Sasa babu, hiki kitambi cha pesa au cha kufutia smartphone hichi?
Yeah, cha smartphone lazima afu kina TBS.
Sio cha pesa. Oh, ah.
Yeah.
Babu, unajua wewe kusema ukweli, kama laana umefanya sana.
Sana.
Kama uzinzi umefanya sana.
No.
Hadi kufikia umri huo.
Yeah. Yeah. Hapana bana nini?
Sasa naomba nikuulize swali babu yangu.
Uliza.
Hivi wewe tangia ulivyozaliwa hadi umri uliofikia hapo sasa hivi, wewe umetembea na wasichana wangapi hadi leo? Maana wazee wa zamani mimi nikiwaangalia, kila ukitembea na msichana, umetembea na Asha utamwandika jina, umetembea na Amina utamwandika jina, umetembea na Fatuma utamwandika jina, Monica.
Lazima. Lazima. Ili usije ukampotea.
Ndio ilikuwa hivyo.
Aja! Lazima, ili usije ukampotea siku nyingine, lazima uandike.
Sasa wewe umetembea na wanawake wangapi hadi leo?
Kumbukumbu zangu zinanipa, memory yangu inanipa wanawake 1,200,000 kama na 200,000 hivi. Yes.
Na hapo una miaka mingapi?
Hapa nina 53.
Babu umewalamba.
Yeah, ila bebe nango.
Babu umewalamba.
No.
Ongera.
Tujage lulu.
Babu ongera.
Tujagishi.
Umewalamba.
Kwanza uzuri unachangia na handsome boy pia unachangia.
Sasa babu.
Halafu vile vile nina mashairi ya kumsomesha mwanamke akanielewa. You know babu yangu.
Yeah.
Yeah.
Sasa babu, mimi unavyoniona leo, tangia nizaliwe hadi hapa nilipofikia, nimetembea na mwanamke mmoja tu, na yeye mwenyewe alinitaka mwenyewe.
Ila bebe nangu. Ndio. Ndio. Yeah.
Babu, mimi nina shida.
Yeah. Ulipata zali. Yeah.
Ulimi mwanao sina kitu, naona aibu, siwezi kumfuata hata msichana.
Domo zege.
Midomo zege sasa.
Japo lijali lakini domo zege.
Midomo zege. Sasa babu,
Uendage chooni ukamaliza sabuni za watu.
sabuni zinaisha, mafuta yanaisha.
Yeah. Nilijua tu. Yeah, tujage.
Kuna siku moja nimechukua mafuta Mwamposa nikataka niende nayo chooni, nikasema we sitaki.
Yeah. Na bebe nangu. Ehe, babu.
Sasa babu, naomba unisaidie kitu kimoja. Yaani huu mtaa unajua una wasichana wazuri sana. Sasa kwa sababu umesema una mashairi.
Sawa go. Yeah.
Na nyewe wazee wa zamani kweli, hata ukisikia nyimbo za zamani mashairi ya kipindi kile sio kama ya leo ya tetema.
Ehe.
Mtu anakuambia mama tetema, anakuambia ndio nyimbo bora.
Licha mama tetema, kuna usishike kirungu, utawaita wazungu.
Zungu.
Mwana kamatia chini, kamatia chini. Sasa nyimbo gani hizo?
Nyimbo, afu mtu anakuambia ndio nyimbo bora.
Nyo.
Sasa babu,
Unakaa na watoto zako sebuleni na familia yako na mama mkwe. Unaangalia vitu vinaitwa kamatia chini, alafu namba nyimbo bora, alafu usishike kirungu, utawaita wazungu, ndo nyimbo bora.
chini. Wazungu.
What is this? Yeah. Tulaka tuje mwanani. Ehe.
Naomba unisaidie kitu kimoja. Mimi naomba unisaidie kunitongozea binti yoyote mzuri mzuri ambaye unaona huyu mjukuu wangu anamfaa. Kwa kweli babu, sina hela ya kukulipa.
Yeah.
Ila utalipwa tu na shetani kwa hicho ulichokifanya.
Yeah. Ila bebe nango. Basi mjukuu wangu unaona na mashamla shamla sana.
Babu, muona mtoto yule? Umeona yule mtoto babu?
Yeah, yeah. Mtoto amenona.
Sasa
Na wewe domo zake kazi unayo.
tuanze kwa yule yule.
Mtoto mzuri huyu akia Mungu. Yeah.
Babu, nitongozee yule.
Usijali, ngoja tuone. Sasa umesema utanilipa nini? Utanilipa nini?
Mimi cha kukulipa sina, ila shetani atakulipa kwa hicho ambacho utakachokifanya.
Una wazimu, nyolo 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 nyolo. Sasa sikiliza. Mimi nikipiga mashairi unatulia kimya, sawa?
Ndio, ndio.
Nikipiga mashairi unatulia kimya, afu kidogo na support, usione aibu.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kwanza anza wewe. Ukichemka mimi nakudakia. Au utaribu. Nianze mimi wewe utaribu twende. Wewe utaribu. Ya Mungu, chuma cha nguvu ya mavazi yake sasa. Yeah, si mavazi ya nguvu ya. Haki ya Mungu. Kama mdoli. Yeah.
Babu, mimi bwana mimi nitaharibu bwana.
Mavazi kama mdoli.
Anakuja.
Yeah, yeah. Jamani kama mdoli. Yeah.
Usiniangushe sasa.
Hamna shida wewe tulia tu.
Mbona mtoto?
Mrembo, mrembo, mrembo. Kwanza sisi Wabantu tusalimiane. Habari za saizi mrembo?
Salama, shikamoo.
Marahaba, umeona kazi?
Naona.
Kazi imeanza.
Nakuamini.
Okay. Tungependa kujua tufahamiane kimajina. Mimi naitwa Mzee Kingwendu. Naona bwana, huyu mjukuu wangu. Si wewe mwenzangu unaitwa, atajitambulisha mwenyewe. Wewe unaitwa nani na wewe mjukuu?
Mimi naitwa Asha.
Yeah. Una kajina kazuri.
Sasa jitambulishe nawe, jitambulishe sasa.
Mimi naitwa Kabocha.
Nashukuru kwa fahamu.
Haya.
Kabocha huyu ni mjukuu wangu kabisa kabisa.
Babu yangu huyu.
Mwanangu wa kwanza akamzaa huyu. Umeona sasa? Akasema babu, naona kama kuna malaika kule anashuka na mimi moyo wangu unadunda nje ya tisheti. Tunafanyaje? Nikamwambia tumsubiri hapa hapa, kama ni malaika tutamuona. Sasa bibie, samahani. Tutakuja kwanza samahani. Unasikia mistari?
Nasikia babu.
Samahani kwanza, sawa? Huyu hana mwenzake. Tena bonge la handsome boy. Amekufa ameoza tangu iko kule. Yaani amekuelewa mama, amekuelewa. Na mimi ningependa sana uwe naye ili tuweze kutengeneza udugu. Yeah. Ila bebe na wangu.
Ndio. Ndio babu.
Kwa hiyo sisi tunapenda kusikia msemo wako, usimuache mtoto we mzuri, mtoto kama malaika, mwenzako amekufa, usije ukamuua akaoza kabisa. Akikukosa ni shida. Unaweza kusababisha ajali, ukasababisha kifo, na wewe ukawa shahidi wa kwanza au ukawa muuaji nambari 1. Umeona kazi hiyo?
Sasa mbona namuongelea kwani kuongea hawezi?
Mi naweza ila namlipa huyu kuniongelea tu.
Mimi simepitia mambo mengi. Huyu bado kijana mdogo, mambo ya kuongea na mwanamke kwanza ana aibu.
Sina aibu, nampa hela. Yaani nampa hela huyu.
Unaona bwana?
Sina aibu, sina aibu. Hela nakupa, nitakupa hela.
Basi haina shida. Niachie mimi sasa niendelee kupanda mistari sawa.
Haya. Haya, sawa.
Okay, Aisha. Aisha kiukweli kama vile hujazaliwa na binadamu. Yaani kama umeshushwa. Aisha kwanza una macho ya kuvuta. Ukimwangalia mwanamume kama unamuita, kumbe hata umuiti Aisha. Sikia mistari. Ila kwa kweli. Umeelewa Aisha? Kwanza Aisha umeumbika. Yeah. Uko vizuri. Toto white. Babu, ukimpata huyu binti huyu kama atakuelewa vizuri, hutopata malaria miaka 5. Utakuwa unasikia tu malaria kwenye radio, malaria, malaria.
Ndio.
Habari ndio hiyo. Umenisema vizuri? Ehe. Yaani ukimpata huyu binti nakwambia ukweli, anaonekana ni kuku wa kienyeji. Huwezi kupata malaria miaka hiyo.
Mitano. Babu nakuahidi na mimi nikimpata huyu, mimi natulia. Yaani natulia kabisa, ni yeye tu aseme bwana kanikubalia.
Habari ndio hiyo.
Labda mtoto anasema mimi sijamwambia chochote, yaani mimi nimemwambia babu mimi nimetokea kukupenda.
Yeah.
Endelea na mistari sasa. Hapo mwenyewe nishampa kidogo.
Yes. Wewe nimekusoma hapo. Bi Aisha. Kiukweli Bi Aisha, Mungu hapendi vitu vya uongo uongo. Mungu hapendi vitu vya kupitisha pitisha pindisha pindisha. Mungu anapenda unyooke, uwe straight. Uwe mkweli. Hebu nikwambie, nikuulize labda umempenda, mambo yako sawa, kama yako sawa, tukatafute loji, mkajivinjari, muone maisha yanavyoendelea. Huyu kijana mwenzako. Eti Aisha, hebu nyoka basi. Funguka Aisha. Mpaka mistari inaanza kuisha. Eh?
Aisha.
Nimekubali.
Hey, Aisha. Funguka sasa.
Aisha ana sauti ya kiume tena. Afu Aisha bwana.
Nini tena huko nako mdudu kitu gani? Aisha funguka, mtoto huyu handsome boy mwenzako. Akikupata atakupa. Ule mume wako hana lolote. Mume gani yule? Huyu kijana mdogo hana tabu, mume gani? Mume yake mara moja kashachoka. Huyu mtoto anasimamaga lisali zima kwa raha zake, utamkubali. Aya!
Babu bwana.
Mbona masuala fulani utamkubali, hata mume hajawahi kukufikisha. Kama vipi umekubali? Twende loji, nikatafutie loji, mkajivinjari wajukuu zangu kwa raha zenu. Na hela gesi nalipia kabisa, hela ipo, sijali.
Ndio maana nikakwambia mimi babu yangu.
Tuna mihela. Tuna mihela mpaka basi, tena dola dola.
Ah.
Usijali. Habari ndio hiyo. Haya, niambie, uko tayari? Umekubali maisha?
Nimekubali.
Yeah. Mtoto roho yangu kwa jina la Yesu na la Roho Mtakatifu. Huyu binti naomba Mungu, yale mavazi aliyovaa kwa kweli yanatutia majaribuni.
Amina.
Shindo na alege.
Amina.
Amen.
Yeah, ile bebe nango. Kwa jina la Bwana nasema kwamba kama una shetani mbaya basi utoke kwa raha zako. Halafu mavazi yako uliyovaa mama, unatupa majaribu kutokana na mavazi kama mdoli si mdoli, si nani si nani. Pole sana mama, Mungu atakujalia.
Huyo mke wangu.
Nani ashuhudie?
Hiyo mshike huku mshike huku sitaki. Asha, njoo hapa.
Tunambariki.
Njoo hapa.
Tunambariki.
Yale mafuta ulitembea nayo babu?
Mafuta yale ya Mwamposo.
Eh.
Yale Mwamposo nimeacha nyumbani. Tena inabidi tumuelekeze aje kwenye kanisa la Mwamposo. Maana mimi na Mwamposo tuko hivi. Yeye kama Mwamposo, mimi assistant Mwamposo. Yaani makamu wake. Haina shida mama. Ukija pale majaribu yote atakuwa ameisha. Hata mumeo utamuona mzuri, utamuona la duniani. Fanya hivyo, hicho chene yangu, hicho chene. Ndugu Mwamposo.
Nisikilize. Nisikilize. Msiende kokote. Nimesikia kila kitu kinachoongelewa A to Z.
Mama yangu. Umekuwa jini.
Kwa hiyo basi, kabla sijaianzisha michezo michafu kwenu, kabla sijawaitia watu, nataka mniambie mlikuwa mnaongea nini?
Mheshimu Mungu.
Maana nimekutia kati.
Yaani kiukweli kabisa bwana mdogo. Tulichokifanya hapa tukamuona mwana mama tuona bora ni muombee. Vile mimi niko kule kwa Mwamposo nikaona nimuombee ili akenda nyumbani abadilishe mavazi, avae hata madela. Lakini sio mavazi ya hivi Mungu hapendi. Au sio babu?
Ndio kweli, kweli hasa haya mavazi blaza nafikiri mazuri.
Au sio babu? Na ametuelewa kweli, mavazi haya aliyovaa yanatia majaribu kwa sisi marijali.
Na sisi tushamalizana naye huyu.
Ndo walichokwambia hiko?
Yes.
Sisi tushamalizana naye.
Ndo walichokwambia hiko?
Yeah.
Sogea, sogea.
Yeah.
Wapi tena?
Yeah.
Sasa babu mchanga yetu ya
Sasa mbona tuchota mchanga wetu?
hii.
Siku hizi tukiongea kwa midomo tunaonekana hatujui. Yaani nyinyi amuniwezi kiuchawi, amuniwezi kihela, amuniwezi kwa kumiliki migodi mizuri kama hii ya Arusha, amuniwezi kivyovyote.
Yeah. Mama.
Sitaki mnipe mkono, sitaki mnigee nini.
Swaiba.
Hii mimi najua nafanyaje. Tuondoke mke wangu.
Huko unakokwenda huko kote mbali huko.
Ehe.
Unakokwenda kwa mbali. Naomba tusameheane. Tusameheane kwa sababu tulikuwa tunaongea hapo upuzi upuzi fulani ule.
Wa ajabu ajabu tu.
Hiyo ajabu ajabu, lakini naomba utusamehe. Tusamehe tu bure.
Ni upuuzi tu.
Kiukweli kabisa mimi niseme tu mpenzi wa Mwenyezi Mungu, sije ukatuloga ikawa balaa babu. Niseme ukweli tu.
Mimi nishamloga mtu miguu kuanzia hapa kuja huku. Anapiga magoti sasa hivi anaomba hela kali yako.
Wewe unaonekana wewe mchawi.
Miguu inanyanyukia juu hivi. Sawa eh? Na mimi sio mchawi kidogo. Yaani kama naamua yangu amchukui dakika.
Nywele.
Yaani sio mchawi kidogo. Kama naamua yangu amchukui dakika. Sasa fikiria nimechukua utosi, nimechukua unyayo. Yaani napiga juu napiga chini.
Baba, tusamehe bure.
Mwambie ukweli tu babu, babu.
Yaani nyinyi mtawakomesha.
Mwambie tu ukweli bwana.
Basi babu samahani, sasa ukweli ni hivi, huyu domo zege nilikuwa namtongozea. Nilimtongozea afu wao watu na mume wake, asaliti ndoa yake. Naomba tusamehe bure, usituloge, tujage lulu wangu, tujage.
Kwa hiyo mimi mliona sio lijali eh?
Ajabu. Tusamee babu, tusamee, tujage lulu. Ni hilo tu babu, ni hayo, lakini usituloge mbaya hiyo. Mambo kulogana logana sio fresh na wewe. Yeah. Mtoto mdogo mchawi una wazimu. Ya, wewe ndio ulioniponza na wewe. Wewe ndio umeniponza wewe. Yeah. Ila bebe nangu. Yaani unageuza kama mabusha hapo maana inakuwaje?
Umelizika? Au nichukue na zako?
Mume wangu hadi mimi.
Wewe
Mimi mbona sijafanya kitu?
hujamkubalia.
Nakubalia mimi namkubalia.
Ndio kwanza mmekutana leo.
Ndo kwanza wewe hata simjui.
Kweli?
Kweli mume wangu.
Mimi napendaga mali yangu yangu peke yangu.
Basi tupa hii, tufanye kitu kibaya.
Mafua tu alikuwa ananisumbua nikanyuka na tishu nyumbani.
Tupa.
Uchawi niujulie wapi?
Uko na hatisha.
Wewe ulisikia wapi mtu Iringa anajua uchawi? Nashindia mbwa dalalia nguruwe.
Una mikwala mume wangu, una mikwala. Tuondoke basi kwa mimi niko narudi nyumbani, wewe uko unaenda wapi?
Mali ya mtu sumu.
Huko unaenda wapi?
Kibaruani.
Ah, na mimi naenda zangu nyumbani. Tutaonana baadaye.
Wale si wameenda hivi?
Mimi sinaenda nyumbani sasa.
Twende kazini turudi wote jioni.
Wewe mume wangu.
Twende kazini turudi wote jioni.
Twende.
Kwa bodi kama hii kweli unaenda kusimama na watu waeleweki kichwa wala miguu?
Basi tu mimi natangulia mume wangu.
Asha, kama nikutongoze tena.
Tongoze.